Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 4 mwezi wa pili mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe akituambia siri ajali iliyomuua mwalimu mstaafu na mwanawe Kilimanjaro, habari yake iko ukurasa wa 3. Utoaji haki migogoro ya ardhi mfupa mgumu, habari iko ukurasa wa 4. Upishi kando ya barabara, bomu linalosubiri kulipuka, habari iko ukurasa wa 4. Na bonge la ng'aka wizi mtandaoni TCRA, polisi zapewa kazi, habari yake iko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo la Mwananchi na kwenda kulikamata Sauti ya Mara, wenyewe akituambia ushirika wa Mamaku kurudisha matumaini mapya kwa wakulima wa zao la chai Tarime, habari kwa ukurasa wa 4. Mbunge Esther Matiko aomba magari ya zima moto, habari kwa ukurasa wa 6. Tanzania kushuhudia ongezeko la uwekezaji, habari kwa ukurasa wa 7. Wasira aonya majungu Chama cha Mapinduzi CCM, ataka viongozi watatue kero za wananchi, habari yake iko ukurasa wa 7. Chama cha Mapinduzi CCM kuwatambulisha wagombea urais kwa wanachama wake kesho, habari kwa ukurasa wa 6. Sauti ya Mara ndio tukiambiwa Tanzania kushuhudia ongezeko la uwekezaji, habari yake kwa ukurasa wa 7. Na Chama cha Mapinduzi kuwatambulisha wagombea urais kwa wanachama wake kesho, habari kwa ukurasa wa 7. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Uhuru ukweli daima, kurasa za mbele wenyewe wakituambia dhabia uamuzi wa mkutano mkuu umezingatia katiba, habari kwa ukurasa wa 4. SMZ yaeleza mikakati kuimarisha utalii Pemba, habari kwa ukurasa wa 4. Na watu 27 wapandikizwa uloto Benjamin Mkapa, habari kwa ukurasa wa 4. Msiwe miungu watu, habari kwa ukurasa wa 4. Mwabukusi afunguka majukumu ya TLS, habari kwa ukurasa wa 3. Chama cha Mapinduzi CCM yaeleza staili ya kuadhimisha miaka 48, habari yake iko ukurasa wa 4. Wanne mbaloni tuhuma za kumuua ndugu yao, habari uko ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, Uhuru kweli daima inatuambia ni rekodi za kibabe Simba Sports Club, na habari picha ikituonyesha wachezaji wa Simba Sports Club wakishangilia, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana gazeti hilo la Uhuru na kwenda kulikamata Habari Leo, wenyewe kurasa za mbele wakituambia Samia tujipange haki madai dira 2050, habari kwa ukurasa wa 2. Chama cha Mapinduzi CCM yajivunia 4R za Samia usalama wa nchi, habari uko ukurasa wa 4. Sera za taja changamoto elimu awali msingi, habari kwa ukurasa wa 3. Na BOT yanunua tani 2.3 za dhahabu miezi mitatu, habari yake kwa ukurasa wa 5. Trilioni 1.5 kufikisha umeme vitongoji 10,000, habari kwa ukurasa wa 4. Na achana gazeti hilo na kugeuza katika michezo na burudani, Habari Leo wakituambia nyota watatu gofu wa wasili Afrika ya Kusini, habari kwa ukurasa wa 23. Ndaira Jige aota ubingwa Kenya, habari kwa ukurasa wa 4. Na 30 waitwa Twiga Stars kufuzu AFCON, habari kwa ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club hasira zote kwa Fountain Gate, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kila mmoja ashinde mechi zake, habari kwa ukurasa wa 22. Majira ya kurasa za mbele wenyewe wakituambia angalizo la tolewa kwa wanandoa kutopuuza cheti cha ndoa, habari kwa ukurasa wa 3. Rais Samia Suluhu Hassan awaonya majaji na majukumu yao, habari kwa ukurasa wa 4. Wachimbaji watatu wafukiwa na kifusi, habari kwa ukurasa wa 4. Na Chama cha Mapinduzi CCM kuwatambulisha wagombea wake wa urais kwa wananchi, habari kwa ukurasa wa 4. Mwabukusi akerwa na wanaodai amelamba asali, habari kwa ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani wenyewe akituambia Simba Sports Club kuwinda Fountain Gate Dodoma, habari kwa ukurasa wa 22. Kupiga kambi siku mbili, Kapombe afunguka ushindi dhidi ya Tabora United, habari kwa ukurasa wa 22. Kikosi cha Twiga Stars chawekwa hadharani, habari kwa ukurasa wa 22. Jamhuri ndio gazeti na kwenda kulikamata hapa tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2025. Jamhuri kurasa za mbele vinakwambia vita Goma ni biashara laana au tamaa, habari kwa ukurasa wa 17. Tume ya ushirika yajipanga kufufua kujenga viwanda, habari kwa ukurasa wa 22.
Ni historia, habari kwa ukurasa wa 21. Kwa nini hatuonani ushindi wa Lissu? Habari kwa ukurasa wa 18. Kwa nini hatukuona ushindi wa Lissu? Habari kwa ukurasa wa 15 katika gazeti hili la Jamhuri. Katika michezo na burudani, Jamhuri inatuambia Goodluck Gozbert ana kiogopa kivuli chake, habari iko ukurasa wa 23. Ni mwinjilisti, alikuwa mwimba muziki wa Bongo Flava na kuchange, sasa anaimba gospel. Goodluck Gozbert anakiogopa kivuli chake baada ya tetesi za kuchoma gari lake mwenyewe, habari iko ukurasa wa 23. Utamu wa ligi kila kona, habari iko ukurasa wa 22. Mpira una maajabu yake, habari iko ukurasa wa 22. Kazi iendelee wa Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wenyewe wakiwa wametuambia TCRA yaonya wasafirishaji vifurushi wanaokiuka kanuni, habari kwa ukurasa wa pili. Miradi 603 ya uwekezaji yakaguliwa na NEMC kanda ya kati, habari kwa ukurasa wa pili. Na Daktari Samia Suluhu Hassan arusha kombola kwa majaji na mahakimu, habari kwa ukurasa wa 4. Kupokea tuzo ya kutambua uongozi wake, habari yake kwa ukurasa wa 4. ZRA ya kusanya bilioni 81.512, ufanisi wa asilimia 100.65 Januari, habari yake kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani wa Machinga wenyewe wanatuambia Shabalala wachezaji wanataka kuvuka robo fainali shirikisho, habari kwa ukurasa wa 22. Fadlu Mpanzu akichanganya atakuwa balaa, habari yake iko ukurasa wa 22. Chikola watuliza mashabiki Tabora United, habari yake iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika, kila timu ishinde mechi zake, tutajuana katika dabi, habari yake iko ukurasa wa 22. Taifa Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata, huku kurasa za mbele wakituambia NEMC kanda ya kati yaanika mafanikio ukaguzi wa mazingira, habari yake kwa ukurasa wa 4. Rais Samia Suluhu Hassan afanyia kazi ushauri wa Mwabukusi, habari kwa ukurasa wa pili. 2980 wajengewa uwezo kukabiliana na tatizo la afya ya akili nchini, habari kwa ukurasa wa 4. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Simba Sports Club watangaza tenda mtengeneza jezi mwingine, habari kwa ukurasa wa 22. Prince Mpumelelo Dube gari limewaka mwendo uongezwe, habari kwa ukurasa wa 22. Kisa kafu kocha Msauzi ajitwika mabomu, habari kwa ukurasa wa 14. Raia Mzalendo ndo gazeti na kwenda kulikamata ukiwa tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2025. Raia Mzalendo kurasa za mbele wenyewe wakituambia paka wa ajabu wazua kizaazaa Tunduma, habari kwa ukurasa wa 4. CPA Makala awaita wanachama Dodoma kumlaki miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM, habari yake uko ukurasa wa 4. NEMC kanda ya kati ya baini ongezeko la kelele, habari kwa ukurasa wa 5. Rais Samia Suluhu Hassan aipongeza mahakama kwa mageuzi makubwa utoaji wa hukumu, habari kwa ukurasa wa 4. Benki ya Stanbic yatoa msaada wa meza 20 kituo cha kulelea walemavu Arusha, habari kwa ukurasa wa 21. Wafanyabiashara wa Italia na Tanzania kujadili fursa ya uwekezaji jijini Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 4. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wanatoa mbunge Asenga kabidhi zawadi kwa Mkula Queens, habari kwa ukurasa wa 22. Fadlu lengo ni kushinda mechi zote za ugenini, habari kwa ukurasa wa 22. Opa Clement yajiunga na FC Juarez ya Mexico, habari kwa ukurasa wa 21. Yonda ninaoza mpya Kengod, habari kwa ukurasa wa 22. Na Dar es Salaam Yanga Afrika tushindani na mtu tunataka ubingwa, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari kurasa za mbele ndo nakwenda kuzitazama huku zikituambia Daktari Samia asisitiza maslahi ya nchi kwenye mikataba, habari kwa ukurasa wa 21. Bashungwa magari 150 ya zimamoto kununuliwa, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Mwinyi azitaka taasisi za dini kusaidia serikali kudumisha amani, habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Habari Leo linatuambia Mzize lengo ni kuipambania Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Twiga Stars yatajwa Opa atimkia Mexico, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club yatangaza zabuni utengenezaji wa jezi, habari kwa ukurasa wa 22. Mkula Queens mabingwa Senga Cup Mangula, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzanite ndo gazeti na kwenda kulikamata tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2025. Tanzanite kurasa za mbele wakituambia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mgeni rasmi miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM, habari kwa ukurasa wa 21.
Mawakili wakuu wa serikali yatoa wito wa matumizi ya mfumo wa kidijitali, habari iko ukurasa wa 4. Daily News ndio gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia prepare for surge in local cases subjects of vision. The news is on page 4. CJ calls for institution reform in civil justice. The news is on page 2. The Citizen kurasa za mbele wenyewe wakituambia Tanzania second biggest maize producer in Africa. The news is on page 2. Samia Suluhu Hassan its demigos in the delivery of justice. The news is on page 3. Na achana gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani wenyewe kurasa za mbele wakituambia acheni mazoea, Fadlu amfukuza rekodi ya Patrick Hansen, habari iko kurasa wa 4. Dar es Salaam Yanga Afrika, Mzize Dube na Pacome ni moto, habari iko kurasa wa 14. Olan akiona cha moto Emirates, habari iko kurasa wa 22. Na Rashford simple tu uamuzi wa kwenda Aston Villa, habari yake iko ukurasa wa 22. Na haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 4 mwezi wa pili mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani sana.